Mhariri yeye anachokifikiri yeye, ana uwezo wa kuchukua ndoto aliyoota yeye akaiamini kuwa ni habari na akawaletea, na watu wakaiapia wakasema haki ya Mungu iko kwenye vyombo vya habari. Katika mazingira kama hayo mnafanya nini? Katika mazingira kama hayo, imani yangu ni kwamba mikutano kama hii ya kukutana na kukumbushana wajibu wetu, kwamba leo umefanya jambo hili, tuna miko yetu tuliyowekeana, na yule ambaye anafanya jambo ambalo liko kinyume na miko yetu, basi isiwe kazi yetu serikali kumnunia yule mtu, bali akute ninyi wenyewe wenye taaluma yenu mnaionea wivu na kuzuia mambo kama hayo kutokea. MCT waliwahi kuandika kijarida kimoja kinaitwa Regulate Yourself or Perish. Nadhani unakikumbuka. Mjiregulate wenyewe. Vinginevyo hapata kuwa na sababu ya mtu kwenda darasani akapate press card. Ya nini sasa? Kwa sababu kama kila mmoja ana uwezo wa kutoa taarifa na ikaaminika. Tunaishi kwenye dunia ambayo si Tanzania tu, kila mahali ambako habari za kupotosha zenye uchochezi, tena mahali pengine za kuvunjiana heshima miongoni mwa jamii. Unakuta mtu anaona raha ya kumfanya mtu mwingine asikitike kwa sababu tu ana account mahali fulani, akamdhalilisha kwa maneno ambayo hata hayapo na wala haoni shida. Mtu wa kutusaidia ni ninyi vyombo vya habari, kwamba vyombo vyenu, media outlets zenu, basi zisimamie weledi huo ili tuweze kuifanya jamii yetu kuwa na mshikamano zaidi. Tumeshuhudia maendeleo makubwa mno kwenye eneo hili, ushirikiano mzuri kati ya serikali na wadau wa habari. Ongezeko la vyombo vya habari si tu kiashiria kuwa serikali yetu inavipenda vyombo vya habari, lakini serikali yetu inapenda wananchi wapate habari. Mnafahamu kuwa katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kutekeleza kwa vitendo falsafa yake ya R4, yani maridhiano, ustahimilivu, mageuzi pamoja na ujenzi mpya wa taifa, sekta ya habari ndiyo inayohitajika sana kusukuma ajenda hizi kwenda kwa wananchi. Katika zama hizi ambazo kila jambo linahitaji kuwafikia wananchi, ninyi wanahabari msibaki nyuma. Na tunapoenda kwenye uchaguzi mwaka huu, kutakuwa na watu watakuwa kwenye makundi mbalimbali. Ni kawaida mno kugawanyika wakati wa uchaguzi. Mwingine anaamini hiki na mwingine anaamini kile. Na hii ndio inatukamilisha ubinadamu wetu. Hatuwezi kufanana wote kwa kufikiri, kwa mtazamo. Mwingine ataamini barabara ni muhimu sasa, mwingine ataamini maji ni muhimu sasa, mwingine ataamini umeme ni muhimu sasa, mwingine ataamini elimu ni muhimu sasa. Lakini mwisho wa siku mmoja atashinda miongoni mwa wengi. Yeye aliyoshinda ajue kuwa ameshinda kwa kuwashawishi walio wengi kumpigia kura. Watakaofanya kazi hiyo ya kushape taifa letu liende wapi, si wanasiasa sisi, bali ni ninyi wanahabari. Nimefurahi mno Mheshimiwa Waziri, mmewaleta jeshi la polisi, law enforcers, wasimamizi wakubwa wa sheria nchini kwetu, ili wao pamoja na vyombo vya habari, basi wakati tunaelekea kwenye uchaguzi huu, jamani, tumuombe Mungu na wao wakiwepo, mtusaidie na ninyi waandishi wa habari. Baada ya uchaguzi tubaki na taifa moja lenye ustahimilivu, kila mtu abaki kuwa na amani kwamba atatoka nyumbani kwake, ataenda kufanya biashara yake, atarudi na mkate kwa ajili ya watoto wake akiwa salama. Mzazi aamini mtoto wake atatoka nyumbani, ataenda shuleni, atarudi nyumbani akiwa mzima, na atakuja kumwonyesha homework aliyopewa shuleni. Yako mataifa mengine walishaacha kuzungumza habari hizo, wanazungumza wapi wajifiche ili wawe salama kesho yake. Na nyenzo mojawapo inayotumika kwa ajili ya kuyagawa mataifa mengi ni uchaguzi. Sisi kupitia mkutano huu tuungane, tusukume ajenda ya uchaguzi iwe ya kutuleta kwa pamoja, kushindanisha mawazo na tuweze kuwa na taifa moja. Wajumbe washiriki, samahani, mnajua mwaka wa wajumbe. Na Mheshimiwa Kabudi amezungumza vizuri, ulimi hauna mfupa. Wakati anataka kutaja wilaya ya Ubungo akasema wilaya ya Ubunge. Ndio mjue mwaka huu ndio mambo yenyewe hayo. Ninyi waandishi wa habari bwana, ni rahisi kuripoti wenzenu walioyafanya. Siku mkigombea ndio mtajua. Unaenda mahali unakuta mjumbe anakuambia wewe hamna tatizo.
Ukitoka anakuja mwingine anamwambia na yeye hakuna tatizo. Anakuja watatu anakuambia hakuna.